Karibu sana. Leo tunaingia ndani kabisa na kuchambua ule mpango muhimu kwa yeyote anayeota kuwa mjasiriamali. Yaani, tutaangalia vyanzo vinavyotupa ramani kamili jinsi ya kujenga biashara itakayosimama hatua kwa hatua. Basi, tufunge mikanda, tuanze. Nafikiri wengi wetu tunayo hii ndoto, au sio? Lile wazo la kuanzisha kitu chako mwenyewe, kuwa boss wako, halafu ulete mabadiliko. Yaani ni ndoto yenye nguvu sana. Lakini swali ni je, kuwa na ndoto tu inatosha? Na hapa sasa ndipo uhalisia unapotupiga usoni. Ukweli ni kwamba njia ya mafanikio imejaa changamoto nyingi sana na hasa kushindwa. Takwimu zenyewe zinaonyesha biashara nyingi sana zinakufa zikiwa bado changa. Na sio kwa sababu wamiliki hawana shauku, la hasha. Mara nyingi ni kwa sababu wanakosa ule msingi imara na mwelekeo sahihi. Hapa ndipo safari yetu inapoanzia leo.
Okay, vyanzo vyetu vinaeleza jambo la msingi sana. Ujasiriamali ni kama michezo miwili inayochezwa kwa wakati mmoja. Kuna ule mchezo wa nje. Hapa tunazungumzia mikakati, mipango ya biashara, namba, fedha, vitu vyote unavyoweza kuona. Halafu kuna mchezo wa ndani. Huu sasa unahusu wewe, akili yako, mtazamo wako na uwezo wako wa kustahimili vishindo. Na siri ni hii: ili ushinde, lazima uwe bingwa kwenye michezo yote miwili.
Na hapa ndipo tunapata picha kamili. Fikiria biashara yako kama unajenga nyumba. Ule mchezo wa ndani, yani mtazamo wako, ndio msingi wa hiyo nyumba. Halafu mchezo wa nje, mbinu zako, mipango yako, hizo ndizo nguzo. Sasa jiulize, unaweza kujenga nguzo imara juu ya msingi ambao ni dhaifu? Haiwezekani.
Basi, hebu tuanze na kilicho muhimu zaidi, msingi wenyewe. Kabla hata hujaanza kuandika mpango wa biashara au kwenda benki kuomba mkopo, vita ya kwanza kabisa inaanza na kuishia hapa, ndani ya kichwa chako.
Sasa, tunaposema mtazamo, tunamaanisha nini hasa? Chanzo chetu kutoka kwa Claudia Anatella kinatupa ufafanuzi mzuri sana. Sio tu ile hali ya kufikiria chanya, hapana, ni zaidi ya hapo. Ni kama operating system ya akili yako. Ni mkusanyiko wa fikra na imani zako zote, ndivyo vinavyoamua jinsi unavyotafsiri kila kitu kinachotokea, jinsi unavyokabiliana na changamoto na hata jinsi unavyojiona wewe mwenyewe.
Halafu, juu ya mtazamo kuna kitu kingine muhimu sana, ustahimilivu. Kwa Kiingereza wanakiita grit. Kulingana na utafiti wa Angela Duckworth, hii ndiyo siri kubwa. Sio kipaji, bali ni hii grit ndio inayotabiri mafanikio. Ni nini hasa? Ni ile nguvu ya kuwa na shauku na uvumilivu usioyumba katika kufukuzia malengo yako ya muda mrefu. Ujasiriamali sio mbio za mita 100, ni marathon.
Okay, sasa unawezaje kuudhibiti huu mtazamo wako? Hapa ndipo mfumo wa CPFR unapoingia, na hii ni zana yenye nguvu kweli kweli. Hebu tuupitie pamoja. Anza na C, mazingira. Haya ni mambo halisi, ukweli mtupu. Tuseme, mshindani wangu amepunguza bei. Hilo ni tukio tu. Halafu inakuja P, fikra. Hapa sasa ndipo wewe unaingia. Unaweza kufikiri, da, siwezi kushindana, biashara yangu itakufa. Unajua nini kitatokea? Hiyo fikra inazalisha E, hisia, labda hofu, wasiwasi. Na kutokana na hiyo hisia, A, kitendo chako kinakuwa ni kukata tamaa. Matokeo, R, matokeo, biashara yako kweli inazofika na unajithibitishia ile fikra yako ya mwanzo. Lakini ngoja, una uwezo wa kubadilisha P yako. Unaweza kufikiri, ah, hii ni fursa ya kuonyesha ubora wangu. Ghafla, hisia inabadilika kuwa ya ushindani na shauku. Kitendo chako, unaboresha huduma kwa wateja. Na matokeo, biashara inakuwa. Unaona, wewe ndiye driver.
Na nukuu hii inafunga kila kitu. Wewe ndiye muumbaji wa uhalisia wako mwenyewe. Unapoelewa na kuamini hili, unapata nguvu ya kubadilisha kila kitu. Huu sasa ndio ule msingi imara ambao juu yake tutaanza kujenga nguzo zetu. Sawa, msingi wetu upo imara sasa. Twende tukajenge nguzo. Nguzo namba 1, na labda ya muhimu zaidi, ni kuwa na mchoro wa ramani, yaani mpango. Chanzo chetu BDC kinasema waziwazi, kosa namba 1 ambalo wajasiriamali wengi wanaoanza hufanya ni hili: kuruka bila kuwa na mpango.
Hebu fikiria hivi, huwezi kumwita fundi ajenge nyumba bila kumpa ramani, au sio? Mpango wa biashara ndio ramani ya ndoto yako.
Na usifikiri ni kwa ajili ya wawekezaji au benki tu. Hapana, kwanza kabisa ni kwa ajili yako mwenyewe. Ni dira yako, inakupa mwelekeo, inaiambia timu yako wapi mnakwenda na inakusaidia kupima kama kweli mnasonga mbele.
Na mpango mzuri haimaanishi kitabu cha kurasa 100. Unahitaji tu kujibu maswali machache muhimu, lakini kwa uwazi. Kwa mfano, kwanza, unatatua tatizo gani hasa kwa wateja wako? Pili, bidhaa au huduma yako ni ipi hasa? Tatu, unawalenga akina nani? Hilo ndilo soko lako. Nne, nini kinakufanya uwe tofauti na wengine wote? Lazima ujue faida yako ya ushindani. Halafu, shughuli zako muhimu ni zipi? Unahitaji rasilimali gani? Na bila shaka, gharama itakuwa kiasi gani? Unapojibu haya, unalazimika kutoa wazo lako kutoka kichwani na kulifanya liwe mkakati halisi.
Okay, nguzo ya kwanza imesimama. Twende kwenye nguzo ya pili, pesa. Haya ndiyo mafuta ya gari. Bila mafuta, hata gari jipya kabisa haliendi popote. Vivyo hivyo na biashara yako, bila usimamizi mzuri wa fedha, wazo liwe zuri kiasi gani, litakwama.
Na hapa BDC inatuonya kuhusu kosa kubwa sana. Wajasiriamali wengi wana shauku, lakini wanadharau kiasi cha pesa wanachohitaji hasa ili kuanza na kujiendesha. Matokeo yake, pesa inakwisha katikati ya safari, wakati ambapo biashara ndiyo inaanza kushika kasi. Ni muhimu sana, yani ni lazima ufanye makadirio ya kifedha angalau kwa mwaka mzima wa kwanza. Na hili ni kosa lingine la kifedha linaloua biashara nyingi kimya kimya. Fikiria una pesa ya matumizi ya kila siku, kodi, mishahara, bili, hiyo inaitwa mtaji wa uendeshaji. Sasa unachukua pesa hiyo na kwenda kununua mashine kubwa au gari. Hilo ni kosa kubwa, unajinyonga mwenyewe. Matokeo yake ni kwamba unapata uhaba mkubwa wa fedha taslimu pale unapozihitaji zaidi. Sheria ni rahisi. Mali ya muda mrefu inunuliwe na mkopo wa muda mrefu. Linda pesa yako ya kila siku, ndiyo uhai wa biashara.
Sawa, tuna mpango, tumesimamia fedha. Nguzo yetu ya tatu na ya mwisho inahusu jinsi biashara yako inavyoongea na dunia ya nje. Tunazungumzia wateja wako, washindani wako na soko zima kwa ujumla.
Hapa BDC inatupa orodha ya mitego tunayopaswa kuikwepa. Hebu tuiangalie haraka haraka. Mtego wa kwanza, bei. Usikopi tu bei za washindani wako. Kwanza jua gharama zako, vinginevyo utafanya biashara ya hasara. Pili, kupuuza ulimwengu wa mtandaoni. Leo biashara isiyo na uwepo mtandaoni ni kama duka lisilo na mlango. Tatu, kiburi cha kukataa msaada. Usiogope kuomba ushauri kwa watu wenye uzoefu. Na mwisho, kushindwa kuwekeza kwenye teknolojia. Teknolojia inaweza kukuokoa muda na pesa. Usiache ikupite.
Sawa jamani, tumejenga msingi, tumesimika nguzo tatu, lakini kuna kitu kimoja kinachoshikilia jengo hili lote, kama saruji inayounganisha matofali. Siri yenyewe ni kujifunza bila kukoma. Kuwa mjasiriamali sio tukio la siku moja, ni safari. Safari isiyoisha ya kujifunza.
Na tafadhali usidanganyike na wazo kwamba unahitaji shahada ya biashara ili ufanikiwe. Hebu angalia hii orodha. Tunaona Coco Chanel ambaye ubunifu wake ulitokana na maisha yake magumu. Tunaona Elon Musk alijifunza mwenyewe jinsi ya kurusha roketi. Wataalamu walisema haiwezekani. Hata Steve Jobs. Somo hapa ni nini? Ni kwamba ile shauku ya kujifunza, kutaka kujua zaidi, hiyo ndiyo nguvu halisi ya mafanikio, mara nyingi kuliko hata vyeti vya shule.
Na hapa ndipo tunapofika kwenye kiini cha kujifunza. Vyanzo vyetu vyote vinakubaliana kwa hili. Kila kosa, kila anguko, kila kushindwa sio mwisho wako. Ni somo, ni data, ni maelezo unayokusanya ili uweze kufanya vizuri zaidi kesho.
Kwa hiyo, ujumbe mkuu wa leo ni huu hapa. Mafanikio sio mstari mnyoo unaopanda juu. La hasha. Ni mzunguko. Unatenda, unashindwa, unajifunza kutokana na kushindwa huko, alafu unarudia tena ukiwa na maarifa mapya. Tenda, shindwa, jifunze, rudia. Hiyo ndiyo injini ya ukuaji.
Basi sasa unayo ramani. Unajua unahitaji msingi imara wa mtazamo. Unajua unahitaji nguzo tatu: mpango, pesa na soko. Lakini kumbuka, ramani ni mwanzo tu. Swali la mwisho sio je, nitashindwa? Kwa sababu hilo litatokea, ni sehemu ya safari. Swali la kweli ni hili: uko tayari kujifunza nini kutokana na kila changamoto itakayokukabili? Kwa sababu hapo hapo ndipo mjasiriamali wa kweli anapozaliwa.